Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana na mimi kunipatia fursa ya kuongea juu ya hoja ambayo iko mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawapongeza mawaziri wote, lakini zaidi nimpongeze rais wetu na jemedari wetu mkuu kwa kazi kubwa ambayo imefanyika katika kujenga uchumi wa taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nasoma mpango ambao umewasilishwa na Waziri Profesa Mkumbo. Nisoma ukurasa wa 27 na naomba ninukuu. Ameandika kwamba sensa ya 2022 imeonyesha idadi ya watu inakuwa kutoka milioni 44 sensa ya 2012 na sasa imekwenda watu milioni 61 sensa ya 2022. Lakini kukua kwetu kwa watu kunaongezeka kwa asilimia 3.2. Lakini uchumi wetu unakuwa kwa asilimia 5 kwa mwaka. Na yeye profesa amekiri kwamba ili kuhimili ongezeko la watu, uchumi wetu inabidi ukue kuanzia asilimia 8 mpaka 10. Mheshimiwa Mwenyekiti, andiko lake imeendelea kudadavua kwamba ifikapo 2035 Tanzania itakuwa na watu zaidi ya milioni 85. Mheshimiwa Mwenyekiti, ongezeko hili la watu tusipoamua kupanga leo, mbele ya safari tunakwenda kupoteana. Mchungaji Baba Askofu hapa wakati anachangia ameongelea masuala ya kupanga, lakini wabunge wengi waliochangia hoja hii wameongelea faida ya kupanga na hasara za kutokupanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuziba pengo hili ambalo ongezeko la watu na kukua kwa uchumi, tunahitaji kujizatiti leo, tusisubiri kesho. Tukisubiri kesho. Mheshimiwa Mwenyekiti, Baba Askofu ni rafiki yangu, wakati anachangia anaongelea tunaagiza nje vitu vingi na tuna ugonjwa huo kama taifa, ugonjwa wa kupenda kuagiza hata vitu ambavyo tungeweza kuvizalisha hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nasoma kwenye taarifa moja mwaka 2023 Tanzania pamoja na kujaliwa maziwa mengi, kila kona ya taifa hili tuna maziwa, tuna mabwawa, tuna ziwa Tanganyika lipo, ziwa Victoria ninakotoka lipo, Nyasa lipo, nyumba ya Mungu sijui nini, maziwa, mabwawa ni mengi sana. Lakini cha ajabu Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana serikali imeagiza samaki kutoka nje ya nchi wenye thamani ya dola 330,000 kutoka China, kutoka wapi huko nje ya nchi, wakati tuna maziwa yamejaa samaki, yamejaa kila mazao ya samaki. Ni aibu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Kikoyo.
Nataka kumjulisha tu mwongeaji Dr. Msomi kwamba hapo bandarini sasa hivi kuna samaki wa kutoka Indonesia ambao wanatoka Indonesia, tumewaagiza waje wauzwe hapa kwetu Dar es Salaam, Indonesia. Sasa hii hali dalili yake ni mbaya sana, namjulisha mwongeaji.
Mheshimiwa Dr. Oscar, unaipokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ni taarifa, naipokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya mambo kama tukipanga ipasavyo, sekta ya uvuvi.
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Kikoyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na kushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia na kutoa taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja ni nzuri anayoichangia Dr. Kikoyo na baadaye ikapata taarifa kutoka kwa Mchungaji Gwajima. Ukweli ni kwamba Askofu Gwajima, ukweli ni kwamba hiki alichokisema kwa mfano Askofu Gwajima ni kweli. Bandari ya Dar es Salaam utakuta containers za samaki, lakini hizo containers sio for Local consumption ya hapa nyumbani. Yes, hizo ni transit. I tell you, ni transit. Kwa sababu gani? Mpaka hivi sasa hivi sisi kilo moja ya samaki imported Tanzania ni dola 2.5, dola 2.5. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ibadilishe dola 2.5 iweke katika Tanzania shillings ili upate kilo moja ya hao samaki watakuwa ni hela ngapi? Hailipi, kwa sababu hivi sasa sato anayetoka Mwanza anapofika Dar es Salaam au anapofika hapa Dodoma atauzwa shilingi 10,000, shilingi 8,000 au 9,000, akizidi sana 12,000. Sasa chukua 2.5 tunayoitaka sisi serikali, zidisha mara pesa ya Kitanzania, alafu jumlisha na gharama zingine, utaona kwamba hiyo ni biashara isiyolipa. Na mtu anayeleta samaki Tanzania leo, maana yake amejiriski kuweza kulipa pesa nyingi sana katika serikali. Kesho, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa nitapata nafasi ya kuchangia, nitawaeleza waheshimiwa vizuri, Mheshimiwa Kikoyo na Mheshimiwa Gwajima, ili wapate numbers vizuri na kwa ufasaha zaidi, ili kesho na kesho kutwa watakapokuwa wanachangia wachangie kwa uhakika na kwa manufaa mapana sana ya taifa letu.
Mheshimiwa Kikoyo, unaipokea hiyo taarifa?
Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uniongezee muda wangu niweze kumalizia mchango wangu. Ninachokitaka kusema Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwa nia njema kwamba hizi sekta za kiuchumi ambazo ni uchumi jumuishi kama uvuvi, kilimo, katika mpango wa muda mfupi ni sehemu ambazo naomba serikali na kushauri ikaelekeze pesa huko ili vijana wengi ambao wanakimbizana mitaani kutafuta ajira tukawekeze kule wakaweze kuchangia pato la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naishukuru serikali ya awamu ya sita. Kusema kweli imetutoa matongotongo machoni. Mradi wa SGR ambao sasa tunasafiri kwa haraka kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Tulizoea kutumia masaa 8 mpaka 9 kwa magari yetu. Mwingine ataamua atapanda ndege saa 1, lakini kwa kukamilisha huu mradi tumejenga historia ambayo haitafutika. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe Wizara ya Uchukuzi iharakishe mchakato sasa wa kuhamisha mzigo kutoka barabarani inayotoka bandari yetu ya Dar es Salaam, angalau tuanze kuikiria hapa Dodoma, kupunguza congestion kwenye barabara yetu ya Morogoro Dodoma ili iweze kupumua, lakini tupunguze hata matumizi ya mafuta na dizeli ambayo tunaagiza kwa bei kubwa kutoka nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nishauri sekta ya uvuvi. Leo nilikuwa naongea na wavuvi wetu huko Kagera, na sisi pato letu kubwa linatokana na ziwa Victoria. Wananchi wanalalamika kwamba sasa hivi samaki hawapatikaniki, ni kazi kubwa kupata dagaa. Niwaombe na namshukuru waziri mjomba Mheshimiwa Ulega, alipokuwa Muleba aliagiza nyavu na vifaa vyote vinavyotumika kuvua ambavyo vilikuwa vinaitwa alamu visiteketezwe, bali wakamatwe na waelekezwe jinsi ya kupata nyavu nzuri na zinapatikanika wapi. Na kushukuru Mheshimiwa Waziri, na kazi hiyo inaendelea, na wanakushukuru wananchi wetu wa Muleba. Lakini sasa tatizo tulilonalo Mheshimiwa Mwenyekiti, wanapolalamika na wenyewe wana majibu, wanasema samaki hawapatikani kwa sababu kuna mwanga mkubwa sana unaotokana na uvuvi wa dagaa. Na kweli ukipita, mimi ambao unapita pale usiku, ukiangalia ziwani utadhani ni mji sijui wa wapi, labda Chicago huko. Taa ambazo ziko ziwani ni nyingi, ni nyingi mno. Mheshimiwa Waziri anajua, tunaomba utusaidie kwa sababu ziwa letu sisi ndo machimbo yetu. Kagera hatuna madini, hatuna dhahabu, hatuna almasi. Almasi yetu na dhahabu yetu ni ziwa letu la Ziwa Victoria. Tunakuomba mtusaidie ili vijana wetu waendelee kutengeneza pesa na kutafuta uchumi na kuchangia pato la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa Naomba kuunga hoja mkono.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Oscar Kikoyo. Mheshimiwa, tumemaliza wachangiaji wa leo. Katibu.
Bunge linarudia.
Bunge linarejea.